Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tuendelee kubadilishana update kutoka mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Hii ni sehemu ya tatu ya update kutoka mahakamani. Pale tulipoishia siku ya jana, tunamalizia siku ya leo, kabla hatujaanza kile ambacho kitatokea siku ya leo mahakamani. Sasa moja kwa moja tuliishia pale ambapo wakili wa Jamhuri Katuga alikuwa anazungumza, lakini pia katika mazungumzo yake akijibu hoja za Tundu Lissu aliishia pale ambapo anasema ya kwamba kanuni ziliandaliwa kuanzia mwaka 2024 na vikao vilianza huko nyuma. Waheshimiwa majaji, naomba mfuatilie hizi kanuni zilitumikaje. Halafu akasema kwamba na hata kama ingekuwaje hizo kanuni kutungwa kwake hakuwezi kuifanya komito isiwe halali katika jicho la sheria. Tuliishia hapo. Sasa tunaendelea hapo tulipoishia, tumalizie kilichotokea jana mahakamani and then tuendelee pale ambapo leo nini kitajiri tena mahakamani. Katuga anaendelea na kusema kwenye kifungu cha 262 baada ya mshtakiwa kusomewa mashitaka ila tarehe 10 ya mwezi wa 4 na aliambiwa hawezi kujibu chochote. Kwa hiyo vifungu vyote vilizingatiwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 263 sehemu ya 3 cha CPA kilifuatwa kwa mujibu wa kumbukumbu za komito. Kifungu kinataka akishasomewa mahakama imwambie unaweza kusema chochote ambacho unaona unaweza kutaka kusema, lakini tu kiwe relevant. Mahakama inasimama kidogo hapa. Sasa mahakama inaendelea tena. Kile ambacho kinaweza kusemwa na mshtakiwa kitaandikwa. Naomba nirejeshe mahakama ukurasa wa 93. Mahakama imesema kuwa mshtakiwa ameambiwa haya mambo yote na yamekuwa quoted kwenye rekodi aliyopewa jana. Ukurasa wa 94, mshtakiwa alianza kusema hicho chochote na alisema mambo mengi sana hadi ukurasa wa 98. Kwa hiyo alipewa nafasi ya kusema mambo yote. Kifungu cha 263 sehemu ya 4 cha CPA kinataka mshtakiwa aambiwe maneno kuwa hapaswi kuogopa chochote. Kwa hiyo kitakachosemwa kitaandikwa kama atakuwa anakubali au atakuwa anakataa kosa. Akisomewa mashitaka kule chini hawezi kuinterpret, yani kujibu mashitaka. Proceedings zinaonyesha amesema aliyotaka kusema, lakini katika ukurasa wa 99 kwamba kifungu cha 263 kimekuwa complied with. Ni rekodi za mahakama ambazo tunazitumia sasa. Rekodi tulizonazo hapa zinasema kuwa kilifanyika hicho kitu kule chini. Kifungu kidogo cha 5 kinasema kile atakachosema kitakuwa recorded na kitasomwa kwa mshtakiwa. Sasa tafsiri ya sheria kwenye kifungu kidogo hicho ni mwendelezo wa kile kifungu kidogo cha 4, kinaandikwa kile alichoadmiti halafu anasomewa. In alternative, naomba mahakama ijiulize, kwani mshtakiwa anaumia jambo gani na ni nini kimemuasili kwa makosa yaliyofanyika kwenye komito? Tunashangaa kwa sababu tunaona hakuna athari anapata. Tupo hapa na tuendelee kusikiliza hii kesi. Ukurasa wa 99 wa proceeding, kifungu cha 263 sehemu ya 4 cha CPA. Naomba nimalizie hapo waheshimiwa majaji. Anasema tena hapa, samahani, naomba tu niendelee, kumbe sijamaliza. Hivi vifungu vinaunganika. Ukisoma kifungu cha 260 kipo na 265. Someni tu part A mtaona wenyewe. Sasa naomba nimalizie kifungu cha 266, sitaki kuchukua muda mwingi. Mwenzetu anasema anapinga hii komito kwa sababu haija comply kifungu cha 266. Hiki kifungu kinasema wakati kesi haijaanza. Sasa hapa kesi haijaanza, angesema tumpe hata nakala 10 au 15. Trial haijaanza bado. Kwa hiyo hata sisi tunamwombea apewe hati yake ya mashtaka, maana muda bado upo, tutampatia.
Na kama anaomba tusiendelee na kesi apewe hizo nyaraka, basi na sisi tunaomba apewe tu hizo nyaraka, lakini sio kwamba tufute yote ya Kisutu. Na sisi tunamuombea kwa mahakama hii kuwa apatiwe anavyotaka. Waheshimiwa majaji, naomba na mimi niwe na zagaa zagaa kama ambavyo alikuwa anafanya yeye. Alisema ametaja mashahidi kule Kisutu. Kifungu cha 264 cha CPA kinazungumzia baada ya kumaliza kufanya komito, mahakama italisti mashahidi wa upande wa prosecution na itamuuliza shahidi kama anategemea kuita mashahidi na kama yuko tayari kutaja majina yao pamoja na adresi zao. Kifungu ndiyo kinasema hivi. Mashahidi waliotajwa kwa mujibu wa rekodi, wa kwanza waliotajwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu ikafanyika off record, lakini naona nisitoe tu ushahidi. Lakini waheshimiwa majaji, rais ana kinga ya kuwa summoned na as witness, na hii kwa mujibu wa CPA kifungu cha 9 Presidential Affairs Act, rais hawezi kuitwa kama shahidi. Hakutajwa shahidi mwingine ambaye kisheria anaruhusiwa, na siku ile ilichukuliwa kama utani tu, ila Katuga hapa anasema kwamba waliotajwa mashahidi wa Lissu ulikuwa ni utani tu na halikuwa jambo serious, ndio maana hata umma umecheka walivyotajwa. Anaendelea tena anasema, sasa swali la kujiuliza, kuto kuandika hao mashahidi kuna vitieti vipi committal proceeding isiwe halali? Hawa mashahidi hawaitwi kule subordinate court, lengo lao ni waje huku mahakama ya juu. Tunaendelea na tunaelekea mwishoni kumalizia kile kilichotokea mahakamani siku ya jana. Ni wakili wa serikali Katuga akizidi kuendelea na sasa namalizia. Katuga anasema kuto kuandikwa hakuzuii jambo lolote, yaani mashahidi ambao Lissu aliwataja Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango na Kassim Majaliwa hakuzuii jambo lolote na hajaathirika kwa chochote wale mashahidi wake kuto kuandikwa. Huyu ni Katuga anasema kwamba Lissu hajaathirika kwa chochote mashahidi wake kuto kuandikwa. Halafu anataka achiwe kwa sababu jina la rais halijaandikwa, na hiyo ndio sababu, na hii sababu ni baseless. Nafikiri ni sababu iliyokuja kwa bahati mbaya. Kwa upande wangu nimeongea kidogo, mimi sio msemaji sana. Mwenzetu anaomba zile records za komito ziwe quashed na sisi tunasema ziko sawa, na mshtakiwa ameletwa hapa properly na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuendelee tu waheshimiwa majaji. Tunaomba sisi hoja za mshtakiwa, hoja zake zitupiliwe na zionekane hazina mashiko ya kisheria. Tusipoteze muda wa mahakama, tufanye kile ambacho tulipangiwa kukifanya. Hiki tunachofanya ni baseless. Hilo ombi lake ni bahati mbaya kalileta. Tunachojua, mmeambiwa hamna mamlaka ya kusikiliza hili shauri. Sasa mnaanzaje kulifuta? Huyu ni wakili wa serikali anasema kwamba wameambiwa kwamba hawana mamlaka ya kusikiliza hili shauri, sasa wanawezaje kulifuta? Kumbuka Lissu amewasilisha mapingamizi ya kutaka kwamba kesi hii ifutwe, maana mahakama kuu haina mamlaka ya kusikiliza kesi yake, lakini pia aliambatanisha na sababu kede kede kuelezea vifungu mbalimbali vya sheria. Sasa hapa sijui anataka nani afute. Mimi sijamwelewa Katuga kwamba mahakama kuu isipofuta kesi basi nani atahusika kufuta kesi. Anaendelea tena Katuga anasema, naomba niache tu, naomba nimkaribishe Mrema. Sasa nasimama wakili wa serikali Mrema Jobu anasema, huyu Jobu Mrema huwa anachanganya pia sana mambo, nakumbuka hapo nyuma tuliangalia. Sasa ameingia anaanza hawa anasema kwamba jaji, nitakuwa na vitu vichache vya kuzungumza hapa. Vitu vichache hivyo anaanza kwa kusema, nafikiri tuwe fair, Mrema aongezee kesho asubuhi. Kwa hiyo tuhairishe hii kesi hadi kesho asubuhi. Hii ni baada ya Mrema kusema kwamba na vitu vichache vya kuongea, jaji akasema kwamba inabidi tuhairishe kesi hadi kesho asubuhi, yani leo asubuhi ambapo kesi itaendelea. Na haya ya kuambiana na vitu vichache tunaweza kudanganyana, kumbe akawa na vitu vingi, tukazidi kukaa mahakamani. Saa 3 asubuhi leo kesi Inaanza tena hapa na bado mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado kesi haijaanza, lakini nikukumbushe tu ya kwamba kuna kesi zingine zinaendelea kwenye chemba nyingine kwenye baadhi ya vyumba vya mahakama, hivyo jaji akawaomba watu wawe watulivu wakati wa kutoka mahakamani. Sasa leo saa 3 asubuhi hapa ilitarajiwa kesi iweze kuendelea, lakini mpaka hivi sasa bado haijaanza, hivyo endelea kusubiria. Mrema ataendelea pale ambapo alisema atakuwa na vitu vichache vya kuzungumza, alafu Tundu Lissu atarudi tena kwenye rejoinder. Lissu atakuja kuwajibu hoja ambazo wao wameziibua hapa. Kama ulivyosikiliza hapa, tumeona Jamhuri wanasema kwamba kuto kuandikwa majina kwa mashahidi ambao Lissu aliwataja hakuathiri kesi na hakuwezi kuwa ni sababu ya kesi kufutwa. Kwa hiyo kuna mengi kwenye rejoinder Lissu atayazungumza. Tukutane hapo kwa baadaye, lakini kubwa tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.